Mimi naitwa Elliot Dawson ambaye nilikuwa nakaa na marehemu Mercy, dada Mercy. Nilikuwa naye nimeshamaliza huku mwaka mmoja, nililetwa na mama yake. Sasa baada ya siku ya tukio ilikuwa jioni, dada alikuja mapema, kwa muda wa saa 1 akaja mapema, akakuta nimeshaivisha ndani, nishapika na mtoto nishamuogesha. Akasema, akaniuliza umeshaivisha? Nikamwambia nishaivisha. Akasema hebu nipashie maji jikoni, nasikia nimechoka, nataka nikaoge na asubuhi niamke asubuhi mapema niende kazini. Akasema haya, nikampashia maji haraka haraka, akaenda akaoga, tukala, tulikula kama saa 2, tukala tukamaliza kula na mwenyewe akaenda kulala. Sisi akatuacha sebuleni hapo shemeji alikuwa hajatoka kazini. Ndo tukamaliza kula, mimi nikaosha vyombo. Kumaliza kuosha vyombo, tukaenda kwa jirani mpangaji wetu, waga tunaendaga kuangalia TV. Tukaenda kuangalia TV saa 5 kasoro ndo mume wake akaja. Alipokuja akaingia ndani ya kala, akamaliza kula, akaingia sebuleni, akaenda sebuleni, akaanza kuangalia movie kwenye laptop. Alipomaliza sisi zilipofika saa 6 kasoro tukatoka kwa jirani tukaja kulala, tukamkuta shemeji yuko sebuleni yuko anaangalia movie. Sasa mtoto akasema mi dada nakaa hapa naangalia na movie na baba, na dadi. Nikasema haya weka, mi ukisikia usingizi utanikuta chumbani. Aliposikia usingizi ndo akaja, mimi nikaenda kulala kama saa 7 kasoro hivi mtoto akaja akaletwa na baba yake, mtoto alikuwa ameshalala. Baba yake akaniita akasema wewe Elliot, hebu njoo mwekee neti, mtoto kashalala. Ndo nikashuka kitandani nikamwekea mtoto neti akalala, na baba yake akaenda sebuleni akaendelea kuangalia movie. Ndo tukalala kama saa 8. Kama saa 8 nikashtuka usingizini. Kwanza nilianza kwanza naota nasikia kelele. Niliposikia kelele hizo yani sikuzielewa, sikujua kelele za nini. Ndo nikashtuka usingizini. Kwa hiyo kushtuka usingizini, nimeshtuka usingizini, nimekaa kitandani kama dakika 2 hivi. Ndo nasikia dada anapiga kelele anasema mama yangu nakufa. Sasa nikaanza kujiuliza, nikaanza kusema dada kawaje? Baadaye baadaye ndo nikasikia vitu vinagongana ukutani. Vinagongana ukutani, hii chumba chetu kinachofuata ni bafu, inayofuata ni chumba yao. Kwa hiyo vitu vinatoka chumbani kwao vinagongana hadi ukutani, chumbani kwetu tunasikia. Sasa nikaanza kujiuliza, kwa hiyo shemeji yuko anampiga dada. Sasa niliposikia hiyo mama yangu nakufa, kwa hiyo sikusikia kelele tena. Basi lakini kipindi hicho nasikia kelele dada na nilio umeme bado ulikuwepo. Baadaye yani nikawa na hofu, moyo ukaanza kwenda mbio. Sikaanza kujiuliza hivi kuna nini? Nikataka kwenda nikaogopa, sikuenda, nikakaa kitandani nimekaa. Baadaye ndo nikakaa hapo kitandani, nishamaliza muda nikajifunika shuka. Baada ya dakika 2 nikajifunua shuka, nikaona umeme umeshakata. Sasa kaanza kujiuliza, kwa hiyo umeme nilioweka wa 2000 unit 5 umeshaisha. Sasa nikasema labda shemeji kaangalia movie sana, umeme umeisha. Basi nikajifunika shuka tukaendelea kulala, lakini mimi sikulala, sikupata usingizi. Nikajawa na hofu, yani moyo ukaanza kwenda mbio, nikasema jamani kuna nini na kesho nitapatwa na nini, mbona nimekuwa na hofu hivi? Zinaelekea saa 9, mimi nilisikia kelele hizo zilikuwa saa 8:05. Sasa zinaelekea saa 9 nasikia mwanaume ananigongea mlangoni, nikamwambia ingia, nikashtuka. Sasa niliposikia anagonga mlangoni nikashtuka, kajua na sisi ametujia kuja kutupiga. Nikamwambia ingia. Alipoingia alikuwa amevaa kaushi. Alipokuwa amevaa kaushi, lakini sikumwangalia yani ilikuwa kwaje, maana ilikuwa giza, lakini nilimuona kuona amevaa kaushi. Nikamwambia ingia, akaingia ndani, yani anahema, ana hofu. Nikamuuliza kuna nini? Akaniuliza simu yako ina salio? Nikasema hamna, simu zangu zote hazina salio. Nikamuuliza kwa kuna nini, mbona unahema hivyo? Hakunijibu kitu chochote. Akafungua mlango akaenda nje, nikasikia anafungua geti anaenda kwa jirani. Jirani akaenda dirishani kwa jirani, maana jirani la dirisha na la kwetu chumbani, yani viko karibu, kwa hiyo anachoongea nakisikia.
Angalia huku uonekane vizuri.
Kwa anachoongea nakisikia.
Kwa hiyo akawa akaita majirani, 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 akawaita makaa mara tatu, majirani wakaitika. Nikasikia nawaambia njooni msaidie mume wangu Mercy kajigonga kwenye meza, pametokea na shoti. Kwa hiyo alikuwa anakimbia akateleza kajigonga kwenye meza. Sasa nikasema mbona nimemuuliza mimi hakunijibu chochote, kajigonga kwenye meza, kwani dada akawaje na kaumiaje? Ndo majirani wakatoka chumbani, ndo wakatoka ndani, shemeji akawaachia namba za mdogo wake ili waje wampigie, maana mwenyewe akasijua alizima simu, ilikuwa tulikuwa tunampigia tunaona hapatikani. Wale majirani akawaachia namba ya mdogo wake.
Yeye alienda wapi?
Alienda kutafuta usafiri. Sasa alipoenda mimi nikakaa kitandani najiuliza, hivi dada kawaje? Hivi kwani pametokea nini? Nikaa najiuliza maswali. Sasa majirani wa mama wawili ndo wakaja nyumbani wakaanza kuniita, wewe Eliet. Mimi nikawa nawaogopa nawasikia lakini nimewanyamazia. Wakaniita kama mara tano, nikawaitikia. Akasema hebu toka ndani, njoo muangalie dada yako, eti tunasikia kaumia. Akasema dada kaumia kawaje kwani? Wakasema hebu washa taa, nikawasha taa nikakuta umeme ushazima. Sasa kujiuliza kwa hiyo umeme umeshazima, unit 5 zimeshaisha. Wakasema, wakanipa tochi, wakasema hebu shika tochi hii kamwangalie. Nikaanza kuogopa, nikajiuliza, yani tangia nje sijawahi kuingia chumbani kwao. Sasa mimi nitaingiaje chumbani kwao? Wakasema hebu nenda, wakanilazimisha, nikaanza kuogopa. Wakasema wewe nenda. Ndo nikaenda kuja kumwangalia, nilipomwangalia miguu ilikuwa imening'inia chini, kichwa ndo kilikuwa kinanili kimekaa kimelaza kitandani.
Kitandani.
Ndo nikaingia nikaenda na kwanza nikamuogopa, hapo sijamuona alama, nikawa naogopa. Wakasema hebu msogelee muangalie vizuri. Nikasema sasa mbona haongei? Wakasema wewe msogelee. Ndio kumsogelea taratibu nikamulika hivi usoni, ndo sasa nikamulika vizuri, ndo nikakuta hapa alama za usoni hapa pamepasuliwa. Na mito zote, mito sita zimeshajaa damu, damu nyingi yani zimesharoana. Sasa nikaanza kupiga kelele, nikasema mje mumwangalie. Wakasema nini? Nikasema mje mumwangalie dada, inawezekana kupumua hapumui. Wakasema, wakaninyamazisha, wakasema hebu acha kupiga kelele, ngoja tumwangalie wenyewe. Ndo wakaja wakamwangalia. Wakajiuliza kwani kapatwa na nini? Nikasema kwani nyie shemeji kawaambiaje? Wakasema sisi ametuambia amegongwa na meza. Nikasema mbona mimi nimemuuliza akananili akanyamaza kimya. Sasa wenyewe wakaniuliza kwani umesikia nini? Kaanza kwanza nimewaficha. Nikasema mimi sijasikia kitu chochote. Wakasema ile, wakaniuliza ile tu umesikia kelele? Nikasema mimi sijasikia. Ndio wakaanza kujiuliza, akasema hii sio meza, inawezekana akampiga. Wakaja kumwangalia, akasema sasa mbona kupumua hapumui? Mwanamke mmoja akasema hamna, inawezekana kapoteza fahamu, na kupumua anapumua, inawezekana kapoteza fahamu. Ndio tukakaa, tukatoka chumbani, tukaenda nje, tukatoka nje. Tukakaa, tukaona muda unaenda, tukaanza kujiuliza sasa huyu aliyeenda kutafuta usafiri atarudi saa ngapi? Na muda unaenda na mgonjwa unaona hali yake. Wakampigia simu, wakampiga ile namba ambayo wao wamemwachia. Akapiga akapokelewa na mdogo wake. Wakamuuliza sasa mbona hamji? Wakasema sasa nani usafiri unatoka Ubungo. Kutoka Ubungo wakaanza kumwambia kutoka Ubungo hadi huko si mgonjwa atakuwa ameshazidiwa kweli. Wakasema anakuja. Tukakaa tukakaa zinaelekea saa 10. Tukasema jamani, hivi mgonjwa huku huyu yuko hai kweli? Sasa mimi nikasema inawezekana anapumua. Wakasema hamna. Tukakaa baadaye tukakaa kidogo na gari ndo likaja wakaingia ndani.
Kama saa ngapi?
Nimekuja kaa saa 10:30. Ndo wakaingia, nani alikuja yeye shemeji na mdogo wake. Wakamuita jirani mbaba, wakaingia ndani wakaenda kumwangalia.
Kwa nyumba ya pili au chumba cha pili hapo.
Wakaingia ndani wakaenda kumwangalia kaka yake. Shemeji alikuwa nje, na kaka yake akaenda chumbani akamwangalia. Na yule mpangaji wetu mbaba tukasikia wananong'ona, wakasema hapumui. Wakasema lakini tusimwambie mume wake huyu hapumui. Wakasema tumpeleke ili tu tumlizishe. Ndo kumchukua kumbeba pale kitandani kumweka kwenye gari ndo kumpeleka hospitalini. Walipompeleka hospitalini baadaye hapo tukakaa, nikakaa na majirani na mtoto ambaye alikuwa nakaa naye, tukaanza kujiuliza kwa kweli huyu mgonjwa yuko hai, tunajiuliza. Tukasema ngoja tusubirie simu, majirani simu zao zilikuwa ndani. Mimi ya kwangu ilikuwa imeshazima chaji. Sasa jirani mmoja akasema hebu ingia chumbani kwangu kaniletee simu, inawezekana wameshatupigia. Wameshatupigia, ndo nikaenda ndani nikachukua simu nikakuta imeshapiga.
Simu yako
Simu ya jirani.
ya jirani yako.
Ndo nikampelekea, nikapokea nikampelekea, ndo kutuambia, wakasema mgonjwa kashafariki.
Ndo tukakaa kidogo, nikataka nanili yule mdogo wake na shemeji akaniambia mwambie nanili mdada aingie ndani afanye usafi.
Yaani wewe
Wakasema aingie ndani chumbani kwa afanye usafi. Baadaye yule
alikuwa anampa maelekezo hayo nani?
alikuwa anampa maelekezo jirani ambaye alikuwa alipigiwa simu.
Okay.
Akasema mwambie nanili dada aingie ndani afanye usafi. Baadaye nikapigiwa na nanili na mwanaume mwingine. Akasema hamna, usifanye kitu chochote, funga mlango, funga kila kitu, msiguze kitu chochote kile. Nikasema hiyo ndio kufunga mlango. Ndio nikafunga mlango tukakaa nje. Tulipokaa nje, rafiki yake na marehemu ndo akaja kwa anafanya naye kazi.
Okay, umfahamu wewe.
Na namfahamu.
Huwaga anakuja kuja hapa.
Waga anakuja kuja rafiki yake sana, kwa anasema eti sijui alisoma naye. Rafiki yake sana akaja akamchukua, akasema akaja huko nyumbani akachukua mtoto, akasema mimi ngoja niende na mtoto wa kike.
Aha, unamfahamu wewe? Ndio alomchukua 12 alfajiri asubuhi hiyo.
Namfahamu. Ilikuwa muda saa 12 asubuhi.
Sawa?
Ndio kuja kumchukua mtoto na kumpeleka, mimi nikakaa hapo. Mtoto kupeleka mimi nikakaa pale, baadaye kama zinaelekea kama saa moja hivi ndo mwana nani upande wa mwanaume mashangazi zake sijui dada zake ndo wakaja hapo nyumbani wakasema na wewe twende wote. Ndo nikaenda nao nikakaa nao kule
Kwao.
kwa shangazi yao
Ulikaa kwao kwa muda gani?
siku 4.
Nini walikuwa wanakuambia?
Walikuwa waniambii kitu chochote.
Labda kabla ya hapo inamaanisha kulikuwa na ugomvi wowote ambao ulikuwa na nini?
Kipindi cha nyuma walimaliza hii wiki hivi hawaongeleshani, kila mtu anafanya kivyake na anaenda kivyake. Sasa kaanza kujiuliza kwa nini kipindi nanili walikuwa wanafanya vizuri, wanacheka, tunaangalia movie wote, wanapiga story. Nikasema mbona sasa hivi hawaongeleshani? Walimaliza wiki hivi kipindi cha nyuma hawaongeleshani. Ndio baada ya hiyo wiki ndio tukio likaja kutokea. Hapo sikujua sababu kwa nini hawaongeleshani.
Na ukuwahi kusikia wakigombana wala kupishanisha maneno, kuzozana labda?
Hamna. Hamna, sijawahi. Labda kama wanazozana wanazozania huko chumbani kwao.
Una muda gani?
Mimi tukio naambia Watanzania wenzangu, mwanaume akileta mwanamke akiona amemshinda, ampe amrudishe kwao, asimfanyie mateso kama haya kwa dada yangu aliyofanyia. Kwa hiyo ampe na akiona amemshinda namrudisha kwao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.